Mboni yetu leo imeangazia maeneo ya Magomeni hapa jijini Dar es Salaam, na kuna kisa ambacho nimekipata kutoka hapa Magomeni. Kuna mama muuza chapati, kuna mtu mwingine ambaye ni anauza supu. Kwa mengi zaidi tuungane, wenyewe wanazungumza nini? Wenye nyumba mpo? Asante. Hamna mbwa huku? Mpaka nimefika, maana nimetoka huko nilikotoka, naulizia naulizia, mwisho wa siku mpaka nimefika.
Bibi wewe, karibu ndugu yangu, mida ndio hii.
Karibu. Mida ndio hii tunajiandaa na biashara.
Karibu kwenye maandalizi. Karibu bibi, Mswahili yake mkeka.
Panatosha.
Mswahili.
Unaitwa Bi nani?
Mimi naitwa Binulu almaarufu Kitumbi.
Bwana Binuru, mimi baada ya kupata taarifa, maana si unajua tena mtu unapopata taarifa huwezi kwa kurupuka nayo.
Sawa sawa.
Jirani zako unaishi nao vipi hapa?
Wengine wanaishi nao vizuri, wengine wana kisikolokwinyo, si unajua kisikolokwinyo cha roho. Na hasa mkiwa wote mnafanya biashara, kuna mwingine lazima atakuwa anakuonea chuki kidogo. Huyo mwenzangu anauza supu ya makongole, sijui ninavyosikia kwa watu wanaokwenda huko wanaleta ujumbe.
Wewe hujawahi kuiona hiyo supu?
Supu nimeiona, lakini ipo tu supu kama supu anayo anauza.
Hujawahi kuionja?
Nishaonja siku moja tu, lakini ladha yake nikawa sijaielewa. Kwa maana hiyo inasemekana, anasema mimi natumia uchawi kwenye kuuza hivi vijichapati na vijimaandazi.
Nani alikwambia?
Dunia ina siri ndugu yangu. Dunia ina siri, siwezi kumtaja nani kwa sababu katika watu wote sisi ndio tunaozunguka zunguka wateja nao tunajua. Kwa hiyo bibi analalamika kwa watu kwamba mimi nauza sana sasa hivi, supu yake kidogo inalegalega kutokana mimi na vijimaharage, watu wakila vinakuwa vinatia uzito vya nazi 25 kama hivi, sio vya kutia nazi ya unga ngano.
Vijimaharage vya nazi 25. Sio vya kutia unga ngano, maana kuna maharage mengine wanatia na unga ngano.
Hizi ndo nazi 25.
Hizo nazi 25 hizo umeziona hapa, hazijablendiwa, hazijafanywa lolote ninavyokueleza Biumi. Kwa maana hiyo hapo ndio yule bibi anakuwa anaingia choyo kidogo, kama unavyoona maandalizi kama haya chapati, maharagwe yako jikoni katika nyumba zetu za Kiswahili, bado kutoa nje tu hapa.
Kwa anaongea maneno gani hasa mpaka wewe akakufanya mpaka unitafute mimi?
Ananiongelea vibaya Biumi kwamba mimi natumia uchawi kwenye kuuza chakula, nina kizizi, sijui nina kinini, sijui nimemtoa mtoto wangu kafala kidogo kwa ajili ya kuuza chakula. Sasa uliona wapi eh?
Ngoja. Ngoja nikuulize. Kwani wewe hutumii dawa kweli?
Tumii dawa Umi, chakula kina dawa? Kakueleza nani? Chakula kitu kingine bwana, chakula hata chizi akitoka huko anaweza kaja kuomba chakula. Sasa chakula kina dawa?
Si Waswahili, majirani tunajuana. Yawezekana labda alikuwa unachimbia vidawa kidogo.
Sio kweli. Watu tunaswali, tunamuomba Mungu kidogo wakati kuna kabla hujafanya biashara unamwambia yeye Mwenyezi Mungu nakukabidhi mikono yangu, iwe mlinzi wako kwangu, ifanyie riski iwe ya halali. Sasa ukishamwomba Mungu peke yake tu, uchawi peke yake kinga. Sasa mtu ukishamtoa mtoto wako kafara, utabaki na nani katika maisha yako? Kuna mtoto wa mtu atakuja kukusaidia wewe?
Kwani ushawahi kumtoa mtoto wako kafara?
Sijawahi kumtoa mtoto wangu kafara hata siku moja. Ila tu Waswahili wanaongea mengi. Umenielewa ndugu yangu Umi? Mambo ndo kama haya. Sio kama mtu umemtoa mtoto wako kafara wala mambo ya Uswahilini tu. Uswahilini kuna kila habari. Upo ndugu yangu?
Dada unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwanaidi.
Mwanaidi huyu ni shoga yako.
Huyu shoga yangu, dada yangu kipenzi, mshauri wangu, kila kitu.
Sasa maneno hayo yanayozungumza kwa wewe ulishawahi kusikia?
Nishawahi kuyasikia. Lakini tumefanya kuyapuuza kwa sababu kwenye biashara kuna mashindano kidogo. Unajua nakwambia mwambia ngoma uvutia kwake.
Kwani hiyo supu hujawahi kuinywa mkaona kama labda na yenyewe na testi?
Unanielewa?
Sababu
Hiyo supu mimi nishawahi kuinywa, lakini sio supu, sio azimu.
Mtihani.
Kwa hiyo tumemuonyesha kama sisi wenyewe tunaweza biashara kuliko yeye. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sio kama mnamuonea tu huyo dada nyie.
Hatuwezi kumuonea hata siku moja Biumi.
kwa sababu gani Umi?
Kwa sababu nyie mko wawili.
Mtu anaonewa yule mtu kimbaumbau yule jamani, anaonewa nini?
Kimbaumbao kama mwiko wa pilau, mwembamba kama duka limeisha madela.
Kupika hujui eh?
Wewe zimii.
Mtu kupika hajui Umi, maana kupika fani, asikwambia mtu sikurupuke tu kaenda kulitafuta supu.
Bibi anapika anachemsha na wewe. Kupika atajua yeye.
Supu lenyewe halina ndimu, halina halina iliki, supu halina sijui.
Supu anatia mafuta ya kula. Supu anaweka mafuta ya kula.
Wewe Umi niache ndugu yangu, kakosea mpaka kuongea, mimi sitaki jamani, Umi sipendi.
Babu hiyo supu maji ya soksi atapika yeye babu.
Umi sipendi ninavyokueleza.
Subiri, namba yake ya simu si mnayo?
Pambe tu, si ulikuwa jirani yetu, ulikuwa shoga yetu, ushoga si umekufa baada ya kufanya biashara, kila mtu anamuonea mwenzie choyo, yeye ananiona mimi choyo.
Si tunayo pambe tu. Si tunaishi kama Waturuki tu hapa. Lakini si tunaishi kama Waturuki.
Ha? Wewe umechezea eh.
Mpigieni simu niongee naye. Halo?
Naongea na nani?
Mimi naitwa Umi kutoka Crown Media hapa. Sasa naongea na Zubeda.
Unaongea na Subira.
Zubeda bwana, mimi niko hapa kwa kina Nuru, huyu dada anaipika chapati.
Na kuna maneno ambayo inasemekana kwamba wewe unamuonea choyo, unamuonea hikdi, unamuonea wivu na una magharibi ya nafsi bibi wewe, kwa sababu yeye sasa hivi anauza chapati, wewe supu yako imedoda. Sasa basi, mimi ninachokitaka, maana nimeambiwa hauko mbali. Kama unaweza njoo, chukua hata boda, mimi nitalipa.
Siko mbali. Yaani sio naweza, umemtaja jina lake tu nakuja.
Haya, naomba uje tukae tuyajue. Je, maneno yana ukweli?
Toka Sandeo.
Kama kasema kihogo tu mimi nitalipa ndugu yangu.
Yaani nakuja sasa hivi.
Sikuogopi mende wala dudu.
Hiyo taratibu hivyo kipi nimefuata ni kwenu, nimekuja.
Ndio tunakwambia stop mali tatu. Stop mali tatu.
Nimekuja mpaka kwenu.
Nini maji waje?
Ngoja
Haya
Nimekuja.
subiri.
Basi unasemaje?
Dada unaitwa nani?
Naitwa Zubeda.
Zubeda.
Au Mama Naisal.
Mama Nisa, mimi nimekuja, nimepigiwa simu na Nuru. Nuru kaniambia anauza chapati, lakini sasa hapa kuna vitu ambavyo vipo. Kwamba wewe unauza supu, lakini bibi wewe una choyo, bibi wewe una hikdi, bibi wewe una magharibi ya nafsi. Bibi wewe anapouza chapati kwa sababu ana wateja ambao ni wengi sasa hivi, sio anauza maharage na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe vitu vyako vinakuwa vinini, sio supu yako mambo kichungu nzima. Sasa nikamwambia kwa sababu huyu mtu kama anapatikana, basi na aje na yeye tumsikilize.
Sialo.
Angalia. Wao wanapika chapati, wao wanapika maharage, si wanapika nini?
Hatuna baa kama Nyamwiga.
Biashara yangu moja tu, sina mkopo kwa jirani, sina mkopo kampuni yoyote ya mkopo hapa Tanzania.
Hatuna baa. Mama inadaiwa serikali bidada wewe nani?
Sina anayenidai. Hizo biashara za wazee, biashara za wajane, mimi najiamini, najikubali, najiweza yani.
Bibi kinachomuuma sio kukopa. Halo, sio shida zetu, naona mambo yanaingia, si watu wa biashara.
Umenielewa eh?
Naona mambo hiyo, naona kazi hiyo.
Ehe. Huyo mwingine ana nini yule anatangaza pa kukaa ana.
Si watu wa biashara.
Pa kukaa ana anastiliwa.
Halo, watoto
Ana
Anakaa wapi?
wapi?
Muulize hapa mtani kwa nyumba iko wapi?
Halo.
shoga yangu.
Anakaa wapi?
Watoto wapi? Si watu wa kazi.
Anakaa wapi? Hao ndio wanafiki.
Anatuweza wapi mambo?
Basi.
Siwaogopi.
Umekuja kwetu.
Ndio pale nimefuata kwao.
Umekuja kwetu, hakuna lolote.
Basi.
Umekuja kwetu. Leo tunakuomba
Haya basi basi basi.
Wanafiki hawa.
babae. Leo tunakuomba kuja kwetu.
Wewe basi. Mwanaidi, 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 sikiliza.
Umetufuata kwetu bibele.
Ipo. Majini ya kujaza sehemu kama hizi.
Ana majini huyu.
Wewe unaamini ana jini kweli?
Majini ndio mipango yao hiyo.
Kunywa maji dada, kunywa maji. Bibele leo hicho kizizi chake kitatokea matakoni, kunywa maji.
Umeelewa? Hizo ndio shida zao. Sasa zimewarudia wenyewe. Kwa nini?
Chapati tunapikia kule, hatupiki njaa sie.
Nini? Si biashara.
Hatupiki njaa sie, ndio maana unaona chapati inakandwa na samli.
Nani sema kazi kwa njia?
Chapati inakandwa na samli, umeona wapi mtu chapati anakanda na samli?
Nani anafanya kazi kwa njaa? Nenda wewe.
Chapati umeona wapi mtu anakanda na samli?
Nenda wewe mbayuwayo.
Njoo taratibu bibele, usiwe kama umevuka barabara ya Salenda.
Yaani nimekuja kwa nguvu zote, niko tayari kwa lolote.
Umeamini kama ubibi mchawi? Umeamini? Kaja jini kapanda.
Niko tayari kwa lolote.
Umeamini kama ubibi mchawi?
Nimeaje?
Ubaya wake utamrudia huko kwa kabi mwana.
Ubaya wenyewe majini wakwambia.
Ubaya wake utamrudia dada yangu, punguza munkar.
Mbona hujasema kitu majini? Mtu jini.
Tulia dada yangu, tulia, punguza munkar.
Shughulika na mimi.
Huyu hataki leo upike chapati huyu.
Wewe sio
Huyu leo hataki upike chapati.
siogopi mkoba wako wewe wala waurisi.
We bibi, chapati utazipika na zitatoka.
Wewe ana mkoba.
Siogopi wa kwake yeye wajini wake wala waurisi kama huko.
Kwa hiyo inawezekana ana mkoba.
Niko nganga nina Mungu babu.
Bibi, mkoba tunaona tunatambarao.
Nina Mungu.
Aende huko kwanza tume.
Unaishije na
Halo, ukitaka kuni tusi kwanza nawe jitazame.
Mimi majirani zangu naishi nao vizuri. Nadhani.
Unayo yako mangapi usitake tuchambane.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.